Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Refu sana na leo tumeona tukio limekuwa kubwa sana.
Yeah.
Inakupa picha gani kwa moment ambayo pia imetokea siku ya leo?
Kwanza inanionyesha ukubwa wangu. Nimefurahi sana kwa kweli. Leo ni siku ambayo nina furaha sana. Ukiangalia nimekaa kwenye tasnia ya utangazaji Bongo Flava tu kwa miaka 12, sio kitu kidogo. Kwa hata hii crown ambayo nimepewa ya rais wa Bongo Flava sahihi kabisa, kwa sababu nimeshashiriki pia kuwashika mkono vijana wenzangu ambao leo ni mastaa wakubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hii yote inanipa picha ya kuonyesha kwamba wewe ni mkubwa kiasi gani. Kuna muda unajua tunataka tuishi katika uhalisia. Yaani mtu asema ah bana mimi ngoja, uhalisia unaweza kuwa unaficha kikubwa ulichokuwa ndani yako. Kwa hiyo nilichojifunza pia ni kwamba tuvitoe vikubwa vyetu ndani yetu ili watu wapate kuviona. Na si kuviona tu, pia kuwapa inspiration vijana wengine ili nao wajiongeze na wajiamini kwamba wanaweza wakafanya jambo katika mambo mbalimbali, kama ni mtangazaji, kama ana kipaji cha football, kama na vitu vingine hivyo vingi tu, waimbaji, yeah.
Okay, tuzungumzie kwenye nini? Kwenye muziki. Umesema umeshiriki kukuza muziki kwa asilimia kubwa. Of course unatambua kwamba wewe ni moja ya mtu ambaye uliunganisha collab ya Diamond pamoja na Nay wa Mitego.
Nene. Yeah.
Muziki gani? Lakini pia wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Ali kwa sasa hivi. Na kuna tofauti umezungumzia hapa kidogo kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kitu kizuri jana nini. Wewe ulikuwa na nafasi ya kuzungumza nao wote au kuhusiana na ugomvi ambao upo kati yao?
Hapana, si kupata nafasi ya kuzungumza nao, na nafikiri kama ningeipata nami ningeongea jambo lile lile ambao watu wengi wamekuwa wakilizungumza kwamba nguvu hizi mbili zikikutana na zikafanya jambo, au watu wa Nigeria sio akina nani, wao watatutambua. Unajua kwanza sisi unajua Waswahili tuna maneno sana. Yaani watu fulani hivi kama ashua tunalivaa tunajishaua, unajua huyo Wizkid sio nani mwenyewe anasema hey, hawa akina nani hawa. Lakini nguvu inapunguzwa kidogo kutokana na ushindani uliopo. Mimi naiona kwenye picha ya ushindani tu. Kwa hiyo nafikiri hata mimi ningepata nafasi ningelizungumza hilo. Na ndio maana nikasema katika awamu hii ya kwanza nikiwa rais wa Bongo Flava, dhamira yangu kubwa ni kuona tunafanya kazi pamoja, wasanii, wadau mbalimbali wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava ili kuhakikisha muziki wetu unatembea. Maana unajua kuna kauli ya muziki umeenda kimataifa, lakini kiuhalisia ni kwamba wasanii ndio wapo kimataifa, lakini mziki unabaki nyumbani. Yani wao wanaenda lakini mziki unabaki. Kwa hiyo kuna kazi kubwa kweli ya kufanya kuitetea Bongo Flava yetu.
Tunakuona sana na Ali, sio Alikiba, na unashiriki naye vitu vingi sana hata nyumbani na nini. Kwa Diamond kidogo kama haupo sana. Sasa hivi umepata urais wa Bongo Flava. Unaliwekaje sawa hili? Vijana warudi pamoja wafanye kazi pamoja.
Of course, wote ni wasanii wa Bongo Flava, wote ni washikaji zangu, vijana wenzangu. Kama umemsema Ali, Ali nimekuwa naye karibu zaidi kwa sababu pia amekuwa akipata project kadhaa na ofisi yangu. Kwa hiyo obvious kama anafanya jambo na ofisi, maana yake pia anafanya kazi na Dulla, ushaelewa. Diamond amekuwa hana project hapa, kwa unaweza kuona kama kuna umbali fulani hivi, lakini kwa Ali imekuwa karibu kwa sababu pia tumekuwa tukishirikiana naye kama station kufanya naye kazi mbalimbali. Lakini furaha yangu kuona wote wakiwa pamoja na wakifanya jambo zuri kweli kweli, na ninaamini haiko mbali, ni hivi karibuni.
Okay, kwenye hilo hilo pia umeonekana uko close sana na Alikiba. Huoni kwamba inakutengenezea picha mbaya kwa baadhi ya wasanii kwamba labda Dulla yuko close na Alikiba, ismean kwamba kwenye Planet Bongo promo itakuwa kubwa kuliko wasanii wengine back?
Sidhani, kwa sababu hata kama unasikiza Planet Bongo hutoliona hilo. Ali watu wengi wanasema niko naye karibu au kwa sababu ni msanii mkubwa. Kwa obvious nikiwa naye na mimi ni mtangazaji mkubwa, lazima itatengeneza hiyo picha. Na narudia tena kwa sababu tayari ni mtu ambaye amefanya kazi na East Africa TV. Juzi kati tu alikuwa na tour yake. Kwa lazima na Dulla pia awepo. Kwa hizo zote zinatengeneza mazingira kwamba kama Dulla yuko karibu na Ali, lakini mimi niko karibu na kila mmoja. Na ningefurahi zaidi hawa watu wote, yani tuwe karibu ile kindakindaki. Na kama nilivyosema tena mwanzoni, haiko mbali, haiko mbali. Naiona hivi karibuni kwa sababu dalili njema zinaonekana. Umeona juzi kilichotokea Dodoma. Unaona kabisa yani kuna jambo zuri linakuja.
Kwa hiyo mimi ningependa kuona tunaungana kwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja, na hii nguvu yote tunaipeleka kuitetea Bongo Flava yetu.
Okay. Yeah. Dulla, nikurudishe nyuma. Nakumbuka wakati mnafanya ile competition ya kutafuta mtangazaji wa Planet Bongo 2008 kama ulivyosema. Katika historia yako ulisema ni mtu ambaye umetokea kwenye kutangaza mtaani,
Ma promotions na nini,
yes, kitu kama hicho. Lakini mpaka leo umefikia hapo, umekuwa mtangazaji mkubwa na umepata zawadi ya Benz kwa ufanyakazi
Oh yeah.
Nataka umuinspire kijana ambaye yuko mtaani pia ambaye anajihisi kwamba hawezi kufikia ndoto yake.
Oh yeah.
Kile ambacho kwa njia ambayo wewe umeipitia.
Yes, hilo kubwa kubwa sana, na ningependa kuzungumza na kijana ambaye anaitazama hii interview sasa hivi popote alipo, namwambia simama na mimi, simama na Rais wa Bongo Flava kutimiza ndoto yako. Hili unaloliona hapa likakupe hasira, sio chuki. Yaani umeona Dulla Planet, East Africa TV na Radio imempa zawadi kama hivi. Hii ni hasira kwa kijana, au ni kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana, kwa sababu si unajua mimi nilipotoka bwana, sio wamenipigia kura wenyewe. Mimi nilikuwa mtaani tunaendeleza harakati zangu, lakini mpaka leo hii mambo haya yote yanatokea. Hii ni kuonyesha dhahiri kwamba linawezekana. Kwa hiyo wasikatike moyo, juhudi, ubunifu, nidhamu, naamini zitawafikisha mbali sana.
Kama rais leo umemtambulisha mtangazaji mpya ambaye ni Fredo, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa na timu yako nyuma na tunajua ulikuwa na JR mnatangaza naye, lakini pia leo JR hatujamuona na kuna story mtaani pia amepunguzwa kwenye timu yako. Hebu tuliweke clear kama rais, JR bado yupo na ametoka kwenye Planet Bongo ama hayupo tena East Africa Radio?
JR hayupo tena East Africa Radio kwa muda mrefu tu. Sema unajua hivi vitu vinakuwa binafsi sana, personal. Ni yeye mwenyewe atoke na kusema, mi siwezi kumsemea, lakini isilete mkanganyiko, kwa sababu unapokuwa umsikii mtu hewani na umezoea kumsikia anaweza kawa inakusumbua kama wewe ilivyokusumbua. Kwa hiyo iko hivyo. Alishaenda na nadhani anaendelea na taratibu zake. Mwanetu mshikaji wetu juzi tulikuwa naye, wana goma lao la Apollo Remix ilikuwa noma sana. Kwa nadhani ukimtafuta JR atakueleza mengi zaidi.
Dulla, kwenye Planet Bongo JR sio wa kwanza. Alikuwa anapita Sam pia naona Wewe bado upo.
Wengi tu. Wengi.
Huu mwaka wa 12 umesema.
Na mbili.
Ni nini ambacho kinawafanya wale waondoke afu wewe unaendelea kubaki? Kama ni maslahi au nini?
Mimi nitatumia msemo sio rasmi, lakini naomba ueleweke. Wanasema Waswahili, ukiona mtu anang'ang'ania gari bovu ujue kuna mzigo wake.
Kwa kuna mzigo wako.
Upo wa kutosha tu.
Ndio ambao leo tumeona, sio?
Na vingi vingine vizuri ambavyo hamjapata nafasi ya kuviona, lakini kiukweli niko sehemu salama, niko sehemu ambayo nipo comfortable na niko sehemu ambayo natakiwa kuwepo. Kwa sababu
Mimi ni kazi hapo hapa sama nakukatisha. Hii zawadi ya gari leo Benz ni dream, ushawahi kufikiria kichwani hata katika mafikiri yako tu kwamba siku moja nitakuja kumiliki Benz? Ushawahi kufikiria hicho kitu?
Mimi nilikuwa nimefikiria kumiliki V8 Cruiser, magari fulani ya juu.
Kwa hiyo vipi, imekushtua hii au imekuwa?
Of course mzee wangu. He, vipi bana? Unataka niwe muongo? Ah, hii kawaida sana huo uongo. Ni kitu kizuri kikubwa na kimenishtua na nimekuwa na furaha kama umesikia nilichokizungumza pale. Umeona sababu ya mimi kuwepo hapa kwa miaka 12 bila kwenda popote. Umeelewa? Si kwamba nilikuwa sifatwi ama sikuwa napata deals, lakini deal ambazo zilikuwa zinakuja unapima. Unajua mimi nina familia, eh? Siko ghetto kimpango wangu, nimebeba kundi kubwa la watu nyuma. Kwa maamuzi ninayoyafanya yanawahusu pia timu yangu nyuma. Kwa hiyo ndo sababu ya mimi kuendelea kwa hapa.
Okay, sawa.
Shukrani.
Upya wa Planet Bongo
Ngoja, ngoja, ngoja.
La mwisho.
Sikia, umepewa urais wa Bongo Flava. Kuna nafasi tatu hapo bila kujali kituo chochote kile. Makamu wa rais utampa nani na waziri mkuu utampa nani? Nizo nafasi mbili.
Nimeonyesha leo wako pale, makamu wa rais yuko pale Leicester City, yuko pale Fred Mbunji.
Hiyo ni hapa hapa. Wewe ni
Hao ndo watu ambao wanafanya nao kazi mzee.
Sema kuna maswali yangu mwanangu na wewe.
Kwenye Planet Bongo kuna 10 za
Kitu kipya kwa maana ya content tu, lakini si kwamba itaondoka dakika 10 za maangamizi kije kitu kingine, hapana, kwa sababu ile imekuwa platform pia kwa watu wa hip hop, imewasaidia sana. Tumeona vichwa vingi kutoka maeneo mbalimbali ambao walikuwa mtaani tu, ndio yale ambayo tulikuwa tunasema East Africa Radio inaamini kwenye ndoto inayokuwa. Unaona vijana kama Bosho Ninja, watu wamemfahamu dakika 10 za maangamizi. Maarifa yuko kwa Madi pale Manzese Music, dakika 10 za maangamizi. Selementari tunamfahamu dakika 10 za maangamizi, lakini tumeona Mbeya Boy Chuma juzi amefikisha viewers milioni 1 YouTube channel ya East Africa Radio kwa dakika 10 za maangamizi. Mwenyewe nimeshangaa nikasema, he, bana mambo yanakuaje?
Kwa hiyo nafikiri mazuri yanafuata, ila dakika 10 za maangamizi itaendelea kuwepo kwa sababu ni platform pekee ya wana hip hop redioni ambayo ina nguvu. Shukran sana jamani.
Dulla, kwa kumalizia labda neno moja tu la kumalizia ile hapa.
Tamaliza hapa leo.
Neno moja tu kwa watangazaji ambao tumeweza kuwaona wanahama vituo daily. Ukiachana na wewe ambaye umekaa hapa zaidi ya miaka 12 ambao umesema, neno moja tu kwa watangazaji ambao wanakuwa wanahama vituo every day every day.
Sitaki kumzungumzia mtu kwa kweli, kwa sababu mpaka mtu anafanya maamuzi ya kuondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake ameshapima, mizani ishafanya kazi. Kwa kila mtu ana plani yake, kila mtu ana njia anayoipita, ana ndoto yake. Kwa hiyo waache watu watimize ndoto zao bwana. Ushaelewa? Wewe mwenyewe uko Bona TV. Lakini hapa na kama nakuona baada ya miaka 2 mzee wangu.
Inshallah. Wapi huko?
Unajua wewe sasa.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.